Wakichangia maoni mbele ya Tume ya Katiba, wabunge hao wamesema utaratibu huo utamwezesha rais kuangalia wataalamu kutoka katika maeneo na fani mbalimbali, kutokana na nchi yetu kuwa na wataalamu wengi ambao hawatumiki vya kutosha.
Nadhani ni vizuri mawaziri wakatoka nje ya bunge. Mawaziri wakitoka nje ya bunge, hiyo inampa fursa rais kuangalia nchi nzima. Nchi yetu ina wataalamu wengi sana wa aina mbalimbali. Kwa hiyo anapotaka kuunda baraza asiwe limited juu ya kwamba ateue kutokana na wabunge, aweze kuteua kutoka sehemu mbalimbali.
Kubwa baraza la mawaziri lipunguzwe, libaki mawaziri 14 na wasaidizi wao 28. Anaweza kutokea rais akaja akaweka baraza la mawaziri hata 100 kama hakuna kikomo cha kumwekea limit. Anamweka mjomba, shangazi, binamu, akajaza mawaziri ikawa tatizo. Napendekeza vile vile umri wa kuchukua fomu ulingane na umri wa miaka 35 mwisho 55.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wabunge wametaka kuondolewa kwa nafasi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ili kuondoa migongano ya utendaji kati ya viongozi hao na nafasi za wabunge, huku wengine wakitaka majukumu yao yakabidhiwe kwa mamea na wakurugenzi wa halmashauri.
Fute viti vya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ili kuweza kuondoa contradiction ambayo ipo sasa, haieleweki kamilifu. Tuseme kwamba madaraka au majukumu ya mbunge katika kutekeleza majukumu yake, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hasa wakuu wa wilaya tumekuwa wakati mwingine kwamba tunagongana. Kwa hiyo hili swala linaweza likaangalia kwa mapana yake, tufute hivyo viti, na kwenye level ya majimbo awepo mtu ambaye anaitwa gavana badala ya kuwa na mkuu wa mkoa.
Pendekeza kwamba mikoa na tuiunganishe, ichague serikali za mikoa. Inawezekana neno serikali za majimbo likawa linaudhi watu, lakini tuwe na serikali za mikoa. Na swala la kwamba rais wa nchi atawasiliana vipi, mamlaka yake itakuwa vipi huku chini, ni swala la kisheria na kikatiba. Tutaweka mazingira hayo ya kisheria na kikatiba ya kuweza kudefine jambo hilo. Tusiwe na ma-DC hawana kazi yoyote.
Aidha, kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, idadi kubwa ya wabunge wamependekeza kuwepo kwa serikali mbili ya muungano na serikali ya Zanzibar, huku wengine wakipendekeza kuwepo kwa serikali tatu ya Tanganyika, Zanzibar na ya muungano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mfumo wa serikali mbili uendelee, lakini kuwe na mkakati wa makusudi kuisaidia Zanzibar iimarike kiuchumi ili iwe ni mshirika mwenza kwenye muungano huu.
Nashauri kama kutakuwa na mlolongo huu mara mia, tuwe na serikali tatu, kuwe na serikali ya Tanganyika, kuwe na serikali ya Zanzibar na kuwe na serikali ya muungano. Kama kutakuwa na chochote kitashindikana, kila mmoja atabaki na chake.
Aidha, akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa Tume ya Katiba Mheshimiwa Jaji Mstaafu Joseph Warioba amesema tume hiyo kwa sasa inasikiliza maoni ya wananchi mmoja mmoja, ambapo amesema kuanzia mwezi Januari wataanza kusikiliza maoni ya makundi yakiwemo yenye mahitaji maalum, asasi za kiraia na vyama vya wafanyakazi na mengineyo.
Ni misingi ya taifa. Maana hii tunaipata sana katika mazungumzo yetu, katika maoni ya wananchi, misingi ya taifa. Katika katiba yetu hii, misingi iko kwenye utangulizi, nayo ni uhuru, haki, udugu na amani.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.